Mungu uliyesema na mitume na manabii, na sisi asubuhi ya leo Baba tuko mbele zako Baba, tukihitaji kusema na wewe. Wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Tunaliinua jina lako kwa ajili ya wakati huu mwingine Baba, tunaposimama mbele zako. Tazama wanao Bwana, tunayo kiu na njaa ya neno lako. Tunahitaji kula na kunywa kile tuapo leo na leo katika madhabahu hii Bwana, nakwenda kusema nasi kwa viwango vingine kabisa. Yesu, tunalika nguvu yako, tunalika moto wako katika madhabahu hii Bwana. Kila mmoja ambaye amefika katika madhabahu hii Bwana, asifike kwa hasara, bali akafike kwa faida, maana alipotumaini katika ututiaye nguvu Bwana. Yesu, tunakualika sifa ili nasi tukajengwa kupitia ujumbe wako Bwana. Ninaomba mtumishi wa Mungu, mwalimu wetu ambaye tumekuwa naye katika juma hii la kuadhimisha wiki ya vijana. Tumejifunza mambo mengi kama vijana, nafikiri wanayo hazina kubwa sana. Na wewe sasa siku ya leo nafikiri kuna kipande utakwenda kukipokea kupitia ujumbe huu ambao tumekuwa nao katika juma zima. Basi nimlete mtumishi wa Mungu katika madhabahu ya Bwana. Hebu tumshangilie Mungu anapokuja. Haleluya. Haleluya. Neno hili sio kwa vijana, ni kwa kila mmoja aliyo katika madhabahu hii. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vijana wa Kristo. Vijana wa Kristo. Ni amen. Na tuliweza kuona tulikuwa na semina ya neno la Mungu ambayo kichwa kilikuwa kinasema njia pekee inayotuwezesha kukaa katika baraka za Mungu katika maisha yetu ya ujana na ya baadaye ni kumcha Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomcha Mungu kwa uaminifu ni njia pekee inayoweza kukuwezesha kukaa katika baraka za Mungu, baraka za rohoni, lakini pia na za mwilini. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mwaminifu katika kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaendelea na siku ya leo ambayo tunakwenda kuhitimisha ujumbe wetu au semina yetu kwa watu wote. Na kichwa cha ujumbe wetu au cha somo letu la leo unaweza ukaandika, ili uwe chombo chenye heshima kimfaacho Bwana, ni lazima ukubali kutakaswa na damu ya Yesu Kristo. Amen. Ili uwe chombo chenye heshima kimfaacho Bwana, ni lazima ukubali kutakaswa na damu ya Yesu Kristo. Haiwezekani kuwa chombo chenye heshima kama kijana haujaamua kukubali kutakaswa na damu ya Yesu. Hauwezi kuwa chombo chenye heshima mama wala baba kama haujachukua maamuzi ya kukubali kutakaswa na hii damu ya Yesu Kristo. Ili uwe chombo chenye heshima kimfaacho Kristo kwa kazi yake, ni lazima kukubali kutakaswa na hiyo damu ya Yesu. Hapo ndipo waweza kufaa kwa ajili ya matumizi ya Kristo aliye hai. Amen. Katika nyumba ya mtu kuna vyombo aina mbalimbali kwa kila mtu. Hata pale nyumbani kwako kuna vyombo, lakini pamoja kwamba kuna vyombo, utakuta kuna vyombo vingine, haijalishi vyote ni vyombo vyako, lakini kuna vyombo ambavyo vina heshima na vingine havina heshima. Vipo vyombo ambavyo mama kwa sababu anafahamu hivi vyombo vina heshima, anajitahidi, utakuta amevikusanya, vimesafishwa, viko vizuri, na kwa sababu ni vyombo vyenye heshima, mama anajitahidi kuviweka kabatini, anavifungia kwenye kabati. Huwa anaona wengine inawezekana uwezo wa kununua kabati hana, lakini utakuta mama amejitahidi, atajitahidi hata kuangalia diaba kubwa, utakuta vile vyombo vyenye heshima amejitahidi kuviweka kwenye diaba, angalau anaonyesha kwamba vina heshima fulani. Maana yake anavikusanya kwenye diaba, lengo lake hataki watoto wavichezee chezee. Anajitahidi hata kutafuta box, liboksi lolote, anavihifadhi. Na mara nyingi vile vyombo vyenye heshima utakuta mama hapendi watoto wachezechezee, hapendi kila mtu aguseguse, vimetunzwa ili viweze kutumika Heshima kama vilivyo na heshima. Amen. Vipo vyombo nyumbani kwako, vingine vinatolewa, watu wenye heshima kama kina Mbusa wamekuja kwako. Vipo vyombo vyenye heshima vimewekwa, vingine vinatumika mpaka uende wewe mama mwenye heshima. Kama hujatokea mama mwenye heshima, wakati mwingine vimewekwa tu, vimetunzwa, vinasubiria kutumiwa na vijana wenye heshima zao na kina mama wenye heshima zao, ndipo vinafunguliwa, vinatolewa, kwa sababu ni vyombo vyenye heshima ambavyo haviguswiguswi, havichezewi chezewi na kila mtu. Lakini pale pale kuna vyombo vimenunuliwa, lakini matumizi yake, kulingana na matumizi yake, utabaini kwamba hiki pamoja kwamba ni chombo hakina heshima. Chombo kingine kimenunuliwa, kimewekwa mbele ya mlango. Mtu ametoka kwenye zizi, mtu ametoka kulisha mifugo, utaona anafika kwenye mlango, unaona anajipangusa kwenye kile chombo kinaitwa chombo kanyagio. Kanyagio, kile chombo hakibagui. Umetoka kwenye zizi la ng'ombe, wewe ni kufika pale ni kujipangusia tu. Umetoka sijui wapi, utaona mtu anafika pale na kanyaga kile chombo, anajipangusa anajipangusa. Maana yake kama ana uchafu wote kibaki kwenye chombo kanyagio. Kipo chombo kingine ambacho kimewekwa maeneo fulani kwa ajili ya kuwekea taka, wengine wanakiita dustbin. Kimewekwa kile chombo, vyakula vilivyolazwa, vilivyosazwa, haijalishi vimeharibika, utaona mama au watoto wanachukua kile chakula kilichoharibika wanapeleka kwenye kile chombo cha taka. Mtoto amejiharibu, pamba zimejaa, utaona mama anamvua mtoto, anawapa watu wengine, peleka kwenye chombo cha taka, wanapeleka kwenye dustbin, kwa sababu kile chombo kimewekwa ni chombo, lakini kiko tayari kushika au kuwekewa kila kitu. Mtoto amejiharibu, chenyewe kinapokea tu. Vyakula vilivyoharibika, chenyewe kinapokea tu. Ni chombo ambacho hakina heshima, haijalishi kipo, lakini hakina heshima kwa sababu kinachukua, kinakubaliana na kila taka yoyote. Angalia, kuna vyombo vingine utakuta vinatumika kwa ajili ya kulishia mifugo. Inawezekana unaumbwa, inawezekana una mifugo kadhaa, lakini vile vyombo vinatumika kwa kulisha mifugo. Haijalishi vimetumika kwa kulisha mifugo, lakini utaona vinawekwa sehemu yoyote. Na kwa sababu havina heshima, utaona watoto wakati mwingine wanachukua miti wanaanza kupiga kama ngoma, wanapiga ngoma, wakati mwingine wanapiga hata kama mpira, wanakipiga teke, wala mama hutasikia anapiga kelele, wala baba hatapiga kelele. Ni kwa sababu gani? Kile chombo kulingana na kilivyo, pamoja kwamba ni chombo, hakina heshima, kiko tayari kwa lolote, kiko tayari kwa lolote. Na ili uwe chombo chenye heshima, lazima ukubali kutakaswa na ile damu ya Yesu. Sikiliza mama, wewe ni chombo chenye heshima, ambacho chombo chenye heshima kinatunzwa, hakigusugusu na kila mtu. Sikiliza kijana, chombo chenye heshima kinahifadhiwa, kinatunzwa kwa umakini, hakikubaliani na kuguswaguswa na kila mtu, hakichukui kila taka. Chombo chenye heshima kinahifadhiwa ili kiweze kutumika kwa muda mwafaka ulioamriwa. Wewe lazima ujifahamu, Mkristo mwenda mbinguni, lazima ufahamu kwamba ili uwe chombo chenye heshima lazima kubali kutakaswa na damu ya Yesu, lazima kujilinda, lazima kujitunza. Haustahili kufanana na chombo kanyagio. Usifananishwe na chombo cha taka, kwa sababu chombo chenye heshima kinalindwa, kinatunzwa. Na Biblia inaniambia ukisoma Mithali 11 mstari wa 16a, Biblia inaniambia mwanamke mwenye adabu huheshimiwa daima. Hebu soma kwa mstari hapo. Mithali 11 mstari wa 16a. Panasemaje hapo?
Biblia inasema mwanamke wa adabu huheshimiwa daima.
Simama hapo. Niko kwenye chombo chenye heshima. Na Biblia inaniambia mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Kumbe kinachokufanya mama uheshimiwe ni adabu yako.
Maanake kama utakosa adabu haiwezekani kuheshimiwa. Kijana mwenye adabu huheshimiwa daima. Pale alipo mwanamke wa adabu, kama ni baba, weka baba mwenye adabu, huheshimiwa daima. Baba, watu watakuheshimu kulingana na heshima yako mwenyewe. Mtu haheshimiwi, bali mtu hujiheshimu mwenyewe. Kwa kujiheshimu mwenyewe huheshimiwa na watu. Unataka kuwa baba mwenye heshima, lazima uwe na adabu ya kimungu, lazima ujiheshimu, na kama utajiheshimu utaheshimiwa. Na ili uwe chombo chenye heshima, lazima uwe na adabu, lazima uwe ukubali kutakaswa na damu ya Yesu. Ni binti ambaye unatamani kutakaswa na damu ya Yesu, unatamani binti uwe chombo chenye heshima kifaacho kwa ajili ya Bwana. Lazima utambue binti mwenye heshima hujilinda, hujitunza, lazima ajitunze, hakubali kufananishwa na chombo cha taka. Leo kuna vijana ambao wamesahau kujitunza, wamesahau kujilinda, wanafananishwa kama na chombo cha taka, wanafananishwa kama chombo kanyagio. Wako tayari kila aina ya uovu uwakumbe, wako tayari kila dhambi iguse miili yao, iguse maisha yao. Lakini sikiliza kijana, kijana uliye na Mungu ndani yako, lazima ujue kwamba lazima kujilinda, lazima kujitunza ili usifananishwe na chombo cha taka. Msalimie jirani yako, mwambie Mkristo mwenda mbinguni, usikubali kufananishwa na chombo kanyagio. Msalimie, mwambie usikubali kufananishwa na chombo kanyagio. Wapo watu wanafananishwa na chombo kanyagio, maana yake kila uovu tayari, iwe ulevi, uwe ushirikina, uwe kwenda kwa waganga wa kienyeji, dhambi za kila namna zinagusa maisha yake. Kwa waongo inagusa maisha yake, kwa watu wanaofanya uovu kadha kadha inagusa maisha yako. Wewe umefananishwa na chombo kanyagio, umefananishwa na chombo kanyagio, na haistahili kuwa hivyo. Lazima ujue kwamba Mkristo kama Mkristo lazima kujilinda, lazima kujitunza, ili uwe chombo chenye heshima, ili uwe chombo kifaacho kwa ajili ya Bwana. Lazima ujitunze, lazima ukubali kutakaswa na damu ya Yesu, lazima ukubali kujitenga na uovu wa kila namna. Kubali kujitenga na dhambi za kila namna, kubali kujitenga na uovu wa kila namna, ili uwe chombo chenye heshima kimfaacho Bwana kwa kila kazi iliyo njema. Amen. Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 20 hadi 23.
Biblia inasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina.
Simama kwanza hapo. Amen. Biblia inasema basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu tu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina heshima. Wewe ni chombo cha namna gani ndani ya kanisa? Je, unafananishwa na chombo cha mti? Unafananishwa na chombo cha udongo? Au unafananishwa na chombo cha dhahabu? Wewe kijana ni chombo cha namna gani? Kiongozi wako anapokutazama anakutegemea kama chombo gani? Anakutegemea kama chombo chenye heshima au kama chombo kisicho na heshima? Jiulize swali kwamba viongozi wangu wa kiroho, mimi pamoja kwamba ni kijana, mimi pamoja kwamba ni baba, mimi pamoja kwamba ni mama, wanaponitazama na kunitathmini wananiweka kwenye kundi gani ndani ya kanisa hili la Yerusalemu? Je, nafananishwa na chombo cha dhahabu? Nafananishwa na chombo cha fedha? Au nafananishwa na chombo cha miti kisichokuwa na heshima? Nenda 21.
Basi Ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao,
Ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, ni nini anasema? Ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hayo, ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na huo ushirikina, ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na uongo, na kujitenga na ukahaba, na kujitenga na kila dhambi za kila namna,
atakuwa chombo cha kupata heshima.
Atakuwa chombo cha kupata heshima. Kumbe haujakubali kujitenga, haiwezekani kuwa chombo cha kupata heshima. Unatamani kuwa chombo cha kupata heshima, lazima kwanza ukubali kujitenga na hayo. Maana yake ujitenge na ushirikina, ujitenge na uzinzi, ujitenge na uongo, ujitenge na kila dhambi za kila namna ziwezazo kukutenganisha na upendo wa Kristo. Kubali kujitenga. Na usipokubali kujitenga, huwa tunasema ni heri kujitenga kuliko kutengwa. Kutengwa kuna hatari kuliko kujitenga. Amen. Ni bora ujitenge kwa ajili ya dhambi. Maana usipokubali kujitenga kwa ajili ya dhambi, utatengwa na Mungu, na ukitengwa na Mungu ni hatari katika maisha yako. Na kabla hujatengwa na Mungu, ni bora uchukue maamuzi kijana katika maisha yako, katika maisha yako baba na wewe mama. Kabla hujatengwa na Mungu, ni lazima ukubali kuchukua maamuzi, lazima kujitenga na hayo ili ufike unakokwenda. Amen. Kubali ujitenge na hayo. Hayo mambo mengine, hizo dhambi za sirini, uongo wa sirini, ushirikina wa sirini, uzinzi wa sirini, uasherati uliotikisa vijana wengi wa sirini, lazima ukubali kujitenga na hayo ili uwe chombo kifaacho kwa ajili ya Bwana. Kubali kujitenga na hayo. Mambo ya ulevi, jitenge na hayo. Mambo ya tamaa zinazokutenganisha na upendo wa Kristo, za kujiungamanisha na madhabahu zisizofaa, jitenge kabla hujatengwa na Mungu. Unatamani kuwa chombo chenye heshima, kubali kujitenga na hayo. Kijana, jitenge na hayo. Tamaa za ujanani zisikuvute. Simamia imani kama Yusufu, simamia imani kama kina Shadraka na Meshaki na Abednego. Simamia imani, tangaza msimamo wako kama kina Danieli. Walijitenga na hayo, wakasema sisi hatuko tayari kujinajisi kwa kula vyakula vya mfalme. Wakajitenga na hayo kwa kunywa vinywaji vya mfalme. Wakajitenga na hayo, na kwa kubali kujitenga na hayo, Mungu aliinua maisha yao, kiroho chao, mpaka kuwastawisha, kuwaketisha pamoja na wakuu. Walikubali kujitenga na hayo. Kina Shadraka na Meshaki na Abednego, wakati wanang'ang'anizwa kuabudu sanamu, wao wakasimamia imani yao, wakasema sisi hatuko tayari. Maanake neno la Mungu linasema lazima kujitenga na hayo ili ukubali kutakaswa na damu ya Yesu. Lazima kujitenga. Na wao wakaonyesha misimamo yao, wakasema sisi hatuko tayari. Wanatishiwa kuabudu sanamu, wao moyoni mwao wanatishiwa kuabudu sanamu kwamba wasipoabudu wanatupwa kwenye moto. Wao moyoni mwao wanasema sisi tunajua Mungu wetu tunayemtumikia hata katika moto atatuokoa. Wakajitenga. Santuri zinapigwa, zeze zinapigwa, wengine wote wakaabudu. Wao wakaabudu sanamu ya mfalme, ambao bado hawajaamua kujitenga, ambao bado hawajaamua kujitenga. Lakini vijana waliochukua maamuzi ya busara, walioamua kuchukua maamuzi ya busara, ambao wako tayari kujitenga, wakasimamia imani zao. Kusimamia imani zao. Wakati wengine wanaabudu, wengine wanashangaa. Wakasema sisi tunajua tunaipaswa kumwabudu ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Tunastahili kuminamia ni Mungu peke yake. Hatuko tayari kusujudu sanamu ya mfalme. Wakasimamia misimamo yao ya imani. Na kwa kujitenga na hayo ya kuabudu miungu, haijalishi walitupwa kwenye moto, lakini Mungu aliwatangulia katika moto. Moto haukuwadhuru, na mpaka wanatolewa ndani ya moto wakaonekana sura zao wala mavazi yao. Moto haukufanya dhara lolote juu ya miili yao. Kubali ujitenge na hayo. Jitenge. Unataka kumwona Mungu, Unataka kuwa chombo kifaacho kwa ajili ya Bwana, lazima ujitenge. Kama bado unaweza ukawa unaimba, unaweza ukawa bado unaingia kanisani, lakini bado ni mzinzi, lakini bado ni mshirikina, lakini bado umejiungamanisha na madhabahu, bado haujajitenga. Kujitenga lazima uondoe mahusiano yoyote kati ya dhambi ile iliyokuwa inasumbua mwili wako. Vunja mahusiano. Ulikuwa ni mshirikina, usio na ushirikina tena. Ulikuwa ni mzinzi, usio mzinzi tena. Ulikuwa ni mwongo, usiseme uongo tena. Kubali kujitenga na kila kitu ili ufike unakokwenda. Pasipo kujitenga na hayo, hauwezi ukawa chombo chenye heshima. Unatamani Mungu akae juu yako, umbebe mtu akutumia apendavyo. Lazima ukubali kujitenga na hayo. Kijana, kubali kujitenga. Dhambi yoyote isitamkwe kinywani mwako, wala isisemwe katika nafsi yako. Jitenge na hila za kila namna, jitenge na hayo ili uwe chombo kifaacho kwa ajili ya Bwana. Endelea.
Kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini zikimbie tamaa za ujanani,
Lakini zikimbie tamaa za ujanani.
ukafuate haki
Sikiliza, tamaa zimewakosesha watu wanakokwenda katika njia ya imani. Tamaa zimewafanya watu wengine kujiungamanisha na madhabahu zisizofaa, kama mlivyoona igizo lililopita. Watu kwa ajili ya tamaa, vijana wengi wanakwenda kuathirika kwa sababu wanakwenda kuumizwa kwa sababu wanataka waanze kazi leo, yani leo leo awe na nyumba nzuri, awe na gari nzuri, leo leo atangazwe ndani ya tarafa, leo leo atangazwe ndani ya mkoa. Na kwa sababu ya tamaa kama hizo, wengine wameacha njia halali na kujiungamanisha na madhabahu zisizofaa. Zikimbie tamaa za ujanani. Kwa ajili ya tamaa zimekufanya hata kuzila ibada za katikati mwa wiki. Kila siku kwenye maisha, kila siku kwenye maisha. Sikiliza, tafuta maisha, lakini maisha yasikutenganishe na upendo wa Kristo. Tafuta fedha tena kwa bidii, jishughulishe, maana kufanya kazi ni sehemu ya agizo la Mungu. Fanya kazi tena, jibidiishe kwa bidii, maana maandiko yananiambia Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Lakini pamoja na kujibidiisha, kazi unayoifanya isikufanye kuzira vipindi vya katikati mwa wiki. Biblia inaniambia nyakati za mwisho watu watapenda mambo ya anasa kuliko kumpenda Mungu. Na kuingia kwenye tafsiri ya neno anasa ni vile vitu vinavyofurahisha mwili wako na macho yako, kuviweka mbele zaidi kuliko Mungu aliye hai. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii, lakini kumbuka muda uliopangwa wa maombi katikati mwa wiki. Kuna siku ya mafundisho ya vijana. Kumbuka, zikimbie tamaa za ujanani zinazoweza kukutenganisha na upendo wa Kristo. Endelea.
na imani na upendo.
Na imani. Uwe na imani. Sikiliza kijana, uwe na imani. Imani ya mtu ndiyo inaweza kukupa kile unachohitaji kwa Mungu. Usiwe mtu wa kuingia kanisani tu kama mazoea, lakini lazima uchukue kiwango cha imani ya kwamba mimi namng'ang'ania huyu Mungu, lakini kwa kumng'ang'ania huyu Mungu mimi ninachokiamini, kuna maeneo ninatoka na kuna maeneo ninakwenda. Unaamini tu, na kwa imani yako lazima ujenge imani kwamba kupitia huyu Mungu huyu huyu ninayemtumikia, ninayemwabudu, hajashindwa kuniketisha pamoja na wakuu. Kwa imani ya Danieli akasema, mimi simwachi Mungu, hata nikitupwa kwenye tundu la simba najua nitatoka salama. Na kwa imani yake alitupwa, lakini alitolewa salama. Imani. Vijana tuwe na imani kwamba kwa kazi hii tunayoifanya iliyo halali kupitia hili jina Yesu lenye uwezo ambayo haina expiry date, ana uwezo wa kukubariki na kuketisha pamoja na wakuu. Jenga imani ya kwamba biashara hiyo hiyo ndogo ulionayo kwa njia halali inawezekana Mungu akainua. Uwe na imani ili kuondokana Kumchangamanisha Mungu na miungu mingine. Endelea.
Na upendo na amani,
Tuwe na watu wa upendo, upendo wa kumpenda Mungu, upendo wa kupenda ibada, upendo wa kupenda ndugu katika Kristo usiovunja amri za Mungu. Tuwe watu wa upendo, tumpende Mungu, tumheshimu Mungu. Maisha yetu yawe na nafasi kubwa kumtangaza Kristo. Miili yetu itumike kwa ajili ya Kristo. Tujiachilie vijana wa kiume na wa kike, kina baba kwa kina mama. Maisha yetu tumpende Mungu, masaa yote tumpende Mungu, na kwa imani na upendo wa kumpenda Mungu, Mungu atabadilisha historia ya maisha yetu. Mungu atatuinua, Mungu ataachilia vipawa na karama ndani ya kanisa, kwa sababu mioyo yenu imemwelekea yeye. Endelea.
pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu,
Uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu. Sikiliza, yakatae. Biblia inasema jitenge na makundi mengine ambayo yanaleta maswali ya kipuuzi kama Biblia inavyosema, ambayo hitimisho huleta ugomvi. Watu wanaleta maswali kuonyesha, kuuliza uliza kwamba kwa nini tutoe sadaka za kila siku, ujenzi, ujenzi, ujenzi. Hivi kwa nini msihoji ujenzi wa nini, ujenzi wa nini? Biblia inasema jilinde, jiepushe na maswali yasiyo na maana, ukijua hatima yake huleta magomvi. Endelea.
ukijua ya kuwa huzaa magomvi.
Amen. Jilinde sana. Mama uliokoka, kijana uliokoka, baba uliokoka, jiepushe na maswali yasiyo na maana. Wewe ni chombo chenye heshima, na chombo chenye heshima ni kile kilichojitenga na dhambi za kila namna. Amen. Chombo chenye heshima kimejitenga na hila zozote za namna ile, kilichosafishwa na kutakaswa na damu ya Yesu. Jitenge na kila uovu ili uwe chombo chenye heshima. Jitenge kijana, jitenge. Usikubali kuguswa guswa na kila mtu. Usikubali kufananishwa na chombo cha taka. Lazima ujitenge na hayo. Lazima uonyeshe msimamo wa imani. Watu wafike mahala hata ndani ya jamii inayokuzunguka waseme Esther ni kweli ameokoka, waseme ni kweli Neema ameokoka. Lazima kuonyesha kujitenga na hila za watu wa kidunia ili tufanane kama watakatifu waendao mbinguni. Lazima tujitenge. Baba umeokoka, kijana umeokoka, uko ndani ya Tabora hata nje ya Tabora, lazima ujitenge. Vijana wengine wanashindwa kujitenga, wakiwa Tabora wanaonekana ni watakatifu, lakini wakihama mji wakienda kwenye jiji lingine, oh, vile vinywaji ambavyo havikubariki kwenda mbinguni wanaona kwamba ni halali kwao. Wakati mwingine wakisikia kichomi, wakati mwingine wanaona uchumi umeshuka, oh, wanaacha njia ya imani, wanarudi kwenda kwa waganga kuuliza kwa nini uchumi wao hauendi, kuuliza kwa nini wanakataliwa maofisini. Sikiliza, ikiwa bado unakwenda katika njia hizo, haujajitenga. Unatamani kuwa chombo chenye heshima, lazima ujitenge na kila hila za uharibifu. Hapo utakuwa chombo chenye heshima kimfaacho Bwana kwa kila kazi iliyo njema. Tamani kuwa chombo chenye heshima ili ufike unakokwenda. Tusimame, tusimame. Unaweza kusimama hapo ulipo. Unaweza kuinamisha kichwa chako chini. Jiulize swali moja.
Je, wewe ni chombo cha namna gani? Ni chombo chenye heshima au ni chombo kisichokuwa na heshima? Viongozi wako wa kiroho wanajivunia Ukristo wako kiwango gani? Wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni kijana wa kiume na wa kike. Jiulize, wachungaji wako, wazee wako wa kanisa, viongozi wako wa kundi la kwaya wanajivunia kiwango gani juu ya Ukristo wako, juu ya imani yako? Wanakufananisha na chombo cha dhahabu au wanakufananisha na chombo cha miti? Baada ya kujiuliza hilo swali, jiulize swali lingine. Umeshajitenga na hayo? Umeshajitenga na mambo ya uongo? Umeshajitenga na mambo ya kuungamana na miungu mingine? Umeshajitenga na uzinzi na uasherati? Au bado unachungulia? Unatamani kuwa chombo chenye heshima? Kubali kujitenga kupitia ibada hii. Mwambie Yesu, natamani kuwa chombo chenye heshima. Mwambie Yesu, natamani kuwa chombo chenye heshima, kifaacho kwa kazi yako. Kama kuna eneo ambalo unaona bado hujajitenga nalo, bado unasumbuliwa na uongo, bado unasumbuliwa na ushirikina, bado unasumbuliwa, wakati mwingine Biblia inatuambia usiibe, lakini bado ni mwizi mzuri tu. Inawezekana hujavunja duka la jirani, lakini umekuwa mwizi wa fungu la kumi kila mwaka. Biblia inasema lazima kujitenga na hayo, dhambi ya kila namna, kila njia zinazoweza kuvunja amri za Mungu, lazima kujitenga kwazo. Unajifahamu kuna eneo hujajitenga, unatamani kutakaswa na damu ya Yesu kupitia ibada hii, nyosha mkono wako wewe unayetamani utakaso kupitia ibada hii. Asante Yesu. Unajifahamu ni wapi hujajitenga. Roho Mtakatifu anakushuhudia katika eneo hili, katika eneo hili bado hujajitenga. Na ilikuwa chombo chenye heshima, lazima kujitenga. Wewe ambaye unajifahamu bado kuna maeneo hujajitenga, piga hatua, njoo madhabahuni. Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukusafisha na kukutakasa. Asante Yesu. Njoo kwa miguu yako miwili. Usimwogope mwanadamu. Mungu ni roho. Biblia inasema na kila watu wamwabuduo inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nataka kuomba na mpelelezi wako kila eneo unakokwenda, yeye anakufahamu. Unatamani kuwa chombo chenye heshima, njoo jipatanishe na Mungu, na Yesu yuko tayari kukusamehe na kutakasa. Narudi mimi, narudi, narudi kutoka mbali. Sasa, sasa urudi oh, narudi, narudi kutoka Yesu, mtenda miujiza, mwenye nguvu na mamlaka. Wewe ni Mungu ujuae hitaji la binti huyu, la mama yule, na baba yule, na kijana yule. Katika jina la Yesu nainua mahitaji yao walio nayo ya kiroho na ya kimwili, kwa ajili ya ujana wao, kwa ajili ya miili yao, kwa ajili ya huduma zao.
Katika jina la Yesu, mtenda miujiza, pokea haja ya moyo wako, pokea haja ya moyo wako. Mateso, magonjwa, uharibifu wa kila namna, kwa jina la Yesu navunja kila madhabahu iliyo kinyume na mpango wa Kristo. Toka, toka, toka! Roho ya magonjwa, roho iliyokamata uchumi, roho ya magonjwa, roho iliyofunga ya kukataliwa juu ya vijana hawa, kwa jina la Yesu natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu, nikivunja kile mkataba, nikivunja kile mkataba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia watoto hawa, achia vijana hawa, achia mtu huyu kwa jina la Yesu, achia kila roho ya kukataliwa, maumivu na mateso ya kila namna, kwa jina la Yesu yakanyamaze kimya. Pokea haja ya moyo wako, pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima. Kila madhabahu, kila madhabahu iliyo kinyume na mpango wako Yesu, ninaiamuru kwa jina lipitalo majina yote, toka, achia binti huyu katika jina la Yesu, toka, achia, achia, achia madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kiganga, madhabahu za kichawi, kwa jina la Yesu navunja kila manuizi, navunja kila roho chafu kwa jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa, natangaza kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea ndani yake kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea kuwekwa huru, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu. Natangaza neema ndani yako, natangaza kibali machoni pako. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kufunguliwa, pokea kukubalika kwa jina la Yesu. Haja ya moyo wako pokea, pokea katika jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Naachilia neema ya Kristo, naachilia neema ya Kristo, naachilia neema ya Kristo, naachilia neema ya Kristo, na kila mateso, na kila roho ya kukataliwa, na kila aina ya upinzani. Niombe vijana wote wasimame pale walipo, wasogelee madhabahu. Vijana wote. Roho yangu yaona kiu. Waimbaji saidia hapo. Tuendelee. Imba kwa kumaanisha. Mungu anahitaji vijana wanyenyekevu waliotubu dhambi na kuziacha, ambao wako tayari kushuka ili Mungu akae juu yao, wambebe, wampeleke duniani kote.
Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kimungu, pokea nguvu mpya, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea vipawa, pokea karama katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, pokea. Bwana kujaze, Bwana kujaze, Bwana kujaze, Bwana kujaze, Bwana kujaze, Bwana kujaze katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, wewe ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ni Mungu uliyesema nyakati zile ya kwamba nyakati za mwisho utajaza Roho wako juu ya wote wenye mwili, na vijana kuwa watatabiri, watakuwa na maono. Nami kwa neno lako ninatangaza ndani ya vijana hawa karama za maono, karama za tabiri, kwa jina la Yesu zikachiliwe, watie nguvu za Roho Mtakatifu, wajaze nguvu za Roho Mtakatifu, wajaze vipawa na karama ndani yao, katika utumishi wao, katika ujana wao. Pokea katika jina la Yesu, pokea uweza, pokea nguvu mpya kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana. Pokea mamlaka katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Asante Mwokozi, kwa sababu unakwenda kuwatumia vijana hawa kwa viwango vikubwa na vya juu ndani ya kanisa lako, vipawa na karama za kila namna zikafunguliwe, karama zilizopotea, vipawa vilivyokuwa vimefungwa. Asante Yesu kwa kumevirejesha upya ndani ya kanisa lako. Pokea sifa unastahili. Naomba nikishukuru katika jina la Yesu, naomba nikishukuru, amen. Unaweza inua mikono yako juu, inua mikono yako juu miwili kumwambia Yesu asante. Vyombo vinaweza vikatulia hapo, vyombo vinaweza vikatulia. Tafakari ukuu wa Mungu. Inua mikono yako yote miwili juu, tafakari ukuu wa Mungu, na kwa mikono hiyo hiyo iliyonyoshwa pokea katika jina la Yesu.
Vijana, mkiwa mbele yangu nawaona, lakini mkitoka nje mnafanana kama vijana wengine, mnafanana kama vijana wa dunia. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mnajifananisha? Kwa nini mnajifananisha? Never African, never African. Mkiwa mbele yangu nawaona, lakini mkitoka nje mnafanana kama wengine wote. Achana, achana na dunia sio ya kwenu, dunia sio ya kwenu, dunia si ya kwenu.
Jesus. Tulia hapo ulipo. Nyosha mikono yako tu, tulia hapo ulipo. Tulia hapo ulipo. Kuna nguvu inatembea. Tumruhusu Roho Mtakatifu tu. Tumruhusu Roho Mtakatifu tu. Tulia, tumruhusu Roho Mtakatifu tu aseme nasi. Yesu, hudumia watu wako. Yesu, hudumia watu wako. Roho Mtakatifu, hudumia watu wako. Asante Yesu. Asante Yesu. Yesu, hudumia watu wako.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Mwokozi. Amen. Tuketi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na wiki la vijana kitaifa, na nia yetu na maombi yetu ni kuona vijana mkisonga mbele katika imani, na wale ambao wako tayari kujitenga na mambo ya kila namna ya kidunia, Mungu yuko tayari kuwatumia kwa viwango vikubwa bila kujali umri wao. Kwa hiyo kijana yeyote, uwe binti, uwe kijana wa kiume, kubali ujitenge tu, halafu mtazame Yesu, na atakaa juu yako, utambeba kumpeleka napostahili umpeleke. Amen. Na kabla sijakaa, wangapi wanatamani kuona vijana wakiwa wanapata mafundisho kama haya mara kwa mara? Punga mkono. Unatamani kuwa unaona vijana wanapata neno la Mungu, mafundisho kama haya mara kwa mara?